Bwana, naona kilichofanyika jana ndo kimelipwa leo. Mabao manne ya Moses Phiri yamelipwa na bwana mdogo Clement Mzize. Bwana, kwanza kama mashabiki wa Yanga mmejisikiaje baada ya ushindi wa leo?
Hivi vitu vya kawaida kwa sisi tumezoea. Kwa hii Yanga yetu sisi tumezoea. Sisi tunasubiri ligi, vikombe kombe vya mbuzi kama hivi hapa kawaida yetu. Tunakuja kufanya mazoezi tu. Tunakuja kurelax.
Bwana, goli 8 na kikosi ambacho si kinachoanza mara kwa mara. Hii inamaanisha nini?
Inamaanisha ukubwa. Ukubwa wa timu, ukubwa wa klabu, quality ya timu, quality ya benchi la ufundi ndio hii unaiona hapa. Back to back, yani unavyoona kikosi kinachoanza, kikosi kinachoingia sabu, chote kikali blaza. Yani ni magoli tu.
Bwana, wakati mnaelekea kwenye mbio za ubingwa watu washaanza kujiuzuru huko na nini issue kama hizi. Wana Yanga, hiki ambacho kilitokea jana na namna mwendelezo wa ligi ulivyo, una kipi cha kuzungumza?
Kwa sisi tunavyoona, au sio bwana? Hivi ni jambo la furaha. Kwanza sisi tunafurahi, tuna enjoy. Na yote hii ni mitetemeko, ni uofu za uoga. Kuharahara kunaanza kuwasumbua. Na hii bado, na anasikia za ndani kabisa. Wachezaji wanadai pesa zao. Wachezaji wanadai pesa zao. Klabu mzigo umekata baba.
Mzigo umekata.
Klabu haina hela. Unanielewa? Viongozi hawalipwi. Tunakaa hapo na wazee wa baraza la Simba tunakaa nao VIPB hapa. Tunakaa nao chini. Tena sio baraza sana, tunakata 15,000, tunakata hadi 20. Wao wanakaa mzunguko. Sio unanielewa? Wazee wakina dalali wakubwa kabisa wa Simba wanakaa mzunguko. Uwezi kukuta mtu wa Yanga anakaa hivyo. Tuna enjoy, tunakaa VIPB, tunakaa staff, unavyoona timu inapiga back to back, chuma zinaendelea zinaelekewa, unaona timu inafanya vizuri. Safi, klabu inaenda sawa.
Na sisi tiketi 5,000. Kwa hiki sasa ambacho kinaendelea, kwa hiyo tusemaje? Yani kwamba mzigo unasema umekata, lakini mbio za ligi niona kama Yanga ndio mnaelekea. Kwa hiyo tunasemaje sasa kwa kumalizia?
Sisi kwa sisi unavyoona sisi tunaendelea na mazoezi. Wakae tu tayari, tunaendelea na mazoezi kwa kikombe hiki cha mbuzi. Sisi tupo mazoezini, tunaendelea na mazoezi yetu.
Kaka, mambo vipi?